Wacha nisikize. Miaka yangu siwezi kutanganya. Stephen Kalonzo Musyoka ako kwa serikali. Namba moja goalkeeper ni President Nyambuto kama Mama Ruto. Namba mbili, ndugu yangu tunapendana kufa na kupona, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Namba 3, Stephen Kalonzo Musyoka. Wetangula yake imeisha, atakuwa CS tu, hatumutupi, hata yeye anajua. Eh? Alafu Wycliffe Ambetsa Oparanya atachukua nafasi ya huyu kijana Murkomen. Nafasi kubwa na iko na pesa, utajiri mingi, interior. Wajaluo masemeji, yani sio masemeji, watu wa Luo Nyanza wata maintain finance, pesa, energy. Mimi nasema kama mzee Gachagua ametoka kutoka Mount Kenya na ni Mkikuyu. Wakikuyu ndio wengi Kenya hii. Tumeweka ndugu yangu tunapendana Kindiki. Mumeru. Mumeru, yeye ni Mumeru asili. Ni kama sisi kwa Kisii na watu wa Nyamira. So kuna Meru County na Tharaka Nithi waligawa hivyo, lakini ni Mumeru. Tuko na Waembu. Hawa watu wako 7 point something million registered voters. Sasa muna expect ati rais, watu wa ODM, kanyaga pole pole, tuseme ukweli, ndio kama ni 50-50 tutapewa. Ati sasa Kindiki atoke. Unajua sichaona propaganda mbaya Kenya hii. Watu wa magazeti, hata kwa magazeti si tunasoma kwa internet. Nikiongea kazi mojoyo naingia kwa Facebook unaona. Achakani hata hii magazeti, nani ananunua magazeti? Ati ni Standard, KTN News. Ati sasa Kindiki ile alikuwa na chair maneno ya cabinet, ma PS ametolewa, which is wrong. Kindiki leo amechair hiyo cabinet. Eh? Shame on you. Kindiki mwenyewe, Harambee Annex. Kindiki na rais wanapendana sana. Ni vile tunapendana na ndugu yangu Kindiki. Alafu mnasema hapa baadaye ati motorcade yake. Nani anatoa motorcade? Kwani amefanya nini? Na Kindiki ndio serikali, ako na nguvu na kila kitu. Hii uporojo nyinyi wa Kenya mko na ujinga sana. Hii miaka nimekaa America now is heading 33 years. Sichaona hivyo. Hata kupiga kura nyinyi ni watu wa kudanganya $2, $5 mnapigia mtu bila kuangalia. Tukiangalia record ya president na Kindiki, vile vitu wamefanya inatosha. Eh? Nyinyi hamuangalii hiyo, mnadanganywa ati one term kama fools, takataka. Kindiki is here to stay. Na Kindiki ndiye atakuwa the next 60 president 2032. Na anawaambia, and mark my words, mtasema hii Mkisii ametafutia Ruto kura kutoka ng'ambo, anajua kazi Mochoi. Kalonzo ako nyumbani. Sababu Gachagua yeye anataka kuwa everything na ameingia parliament juzi na ni bahati tu rais akamweka kama deputy president. Yeye anataka control. Kalonzo Musyoka amekaa 50 years in politics. Justin Muturi for many years. Anataka kucontrol kila mtu. Ameharibu, ndiye yeye ameua opposition. Wakamba hawataki Kalonzo tangu aingie kwa Kibaki mwenda zake. Hataki kukaa nje. Ile line up iko ni hivi. Mimi ni serikali. Wacha nisikize. Miaka yangu siwezi kudanganya. Stephen Kalonzo Musyoka ako kwa serikali. Namba moja goalkeeper ni President Nyambuto kama Mama Ruto. Namba mbili, ndugu yangu tunapendana kufa na kupona, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Namba 3, Stephen Kalonzo Musyoka. Wetangula yake imeisha, atakuwa CS tu, hatumutupi, hata yeye anajua. Eh? Alafu Wycliffe Ambetsa Oparanya atachukua nafasi ya huyu kijana Murkomen. Nafasi kubwa na iko na pesa, utajiri mingi, interior. Wajaluo masemeji, yani sio masemeji, watu wa Luo Nyanza wata maintain finance, pesa, energy, pahali hata Moi alikuwa anaweka Pigoti, utajiri iko ya nchi, mafuta, kila kitu. Iya Hii ingine, Speaker of the Senate watapegwa. Ma PS Omolo ataretain, rafiki yangu. Yaani interior positions kubwa sana. Alafu tukienda Coast watachukua nafasi ya Musalia. Hii ya Prime Cabinet itaenda Coast na watapata ma CS huko. North Eastern Twara watapata. Eh? Ukikuja kwa Meru kama watapiga kura vizuri, watakuwa CS na Tharaka Nithi watakuwa na hao Waembu kama watapiga. Wale watu wataumia ni mashemeji kwa Kikuyu sababu Gachagua amewapoteza. Ndio wataona kweli hatuko kwa serikali. Ile position zote ya ma CS na ma PS itaenda kwa kabila ingine. Itaenda kwa ODM na Kalonzo Musyoka. Wakamba watakuwa na two cabinet CS. Wakati kwa Uhuru Kenyatta hawakuwa, walikuwa na Monica Juma, hawakuwa na CS, na Monica ameolewa huko Murang'a na Kagwiria, Professor Kagwiria. Lakini Ruto atawapea mbili na ma PS mingi, parastatals mingi, Wajaluo watakuwa nao, Waluhya, watu wa Coast. Wale watu wataumia ile nafasi walikuwa nayo ni kwa Kikuyu, sababu wametanganywa na watapiga kura vibaya. Tuongee ukweli. Kama watapiga kura vibaya, hakuna kitu wanapata momi, watakuwa na one CS kama wakati wa Moi tulikuweko na Joseph Kamotho peke yake Central yote, sababu walipiga kura vibaya. Na hapa wakipiga kura vibaya watakula ujeuri yao wa Kikuyu, sababu ya huyu Rigathi Gachagua amewapoteza. So vitu yote, everything will be distributed equitably, equitably kwa hii watu ambao watasupport serikali. Hiyo ni ukweli ya mambo. Mi nasema ukweli kabisa na sitanganyi. Stephen Kalonzo ako nyumbani, hata Matiang'i ataacha Rigathi Gachagua sababu hawezi deal na wazimu. Hiyo ndio ukweli ya mambo, na atakaribishwa vizuri na rais. Hiyo ni ukweli ya mambo. Eh? Kwa hivyo hii mambo ingine mnaongea hapa ujinga, ati ni magazeti wanaandika kwa social media, ati Kindiki amekuwa stripped. Na nani? Na mamako, kumbavu. Kindiki ako very powerful. Very, very powerful. Na ndiye anasaidia rais. Tutaenda uchaguzi ikiwa ni Kindiki. Hakuna mtu hata hii watu wa ODM wanajiuliza. Hatuwezi toa Gachagua na ati Mount Kenya yote na ndio wengi Kenya mzima, ati tutoe na Kindiki. Haiwezekana. Hata Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kubali. Stephen Kalonzo Musyoka atachukua Speaker of National Assembly na Kenya itasonga mbele. Ndio hiyo. COSMO baby, COSMO, easy, kazi. Aye, COSMO. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani. Mpaka ime.